Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa. Ilikuwa ni taarifa mbaya na ya kusikitisha.
Babu yenu ameuawa na wananchi wenye hasira. Kiukweli walimchoka, watu walimchoka hapa. Na kwa bahati mbaya, Bwana Zigi, babu yenu kila akijaribu kumuonya hataki kusikia. Alikuwa anaishi pale tu kwa miaka mingi sana, lakini cha ajabu alikuwa hana mawasiliano na watu mpaka inafikia mahala wanamuogopa kwa uchawi wake. Watu wakadhani labda ule upweke na ule upole wake, ndio watu wakachukua jukumu la kumuua.
Kwa kweli leo umenipa habari ya kushtusha sana. Na sasa baada ya nyinyi kuwa mmemtuhumu kuhusu swala la uchawi, mliwahi kupata ushahidi wowote?
Hizi ndio nyendo zake huyo babu yenu, hizi ndio nyendo zake. Hivi nataka niwaulize kidogo nyinyi, ni mtu aina gani yule asiyotaka ushirikiano na watu? Amehamia pale inafika miaka 5 6 hivi, lakini hana ushirikiano na mtu aina yoyote hapa, hana.
Labda mimi niongee jambo moja. Yule mzee mimi alikuwa ni babu yangu. Yule mzee alipotea baada tu ya kifo cha mkewe. Mzee akatoweka. Baada ya kutoweka tulijitahidi sana kumtafuta, lakini hatukufanikiwa. Kwa toka miaka hiyo ndo kwanza nakuja kupata taarifa hizi.
Yule amewatoroka. Umesikia? Yule amewatoroka akaja hapa kwenye hiki kijiji ili kutaka kuwazuru wananchi wa kijiji hiki kwa uchawi wake. Hilo tu.
Hapana.
Hivi ndio habari hizo.
Mwenyekiti, babu yangu mimi hakuwa mchawi.
Oh.
Hilo mimi siwezi kukubaliana nalo asla.
Jamani, we bwana, hii ndio nyumba ya babu yako. Huu uwanja unaouona huu ulikuwa upitiki na watu huu. Kukaa kwake pale kwenye kigoda pale, na ukimkuta kakaa pale, ukipita hapa eneo hili ukimsalimia haitikii. Hayo ndo alikuwa maisha ya babu yako. Na nyumba yake ndo hii.
Mwenyekiti, mimi kwanza sitaki tena kusikia hizo habari za kuhusu babu yangu, kwa sababu mshamuua. Lakini mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Babu yangu mimi hakuwa mchawi. Na kuhusu hizi habari, sijui alikuwa mkimya, sijui alikuwa mpweke. Yule mzee alifiwa na mkewe. Kwa hiyo alikuwa na msongo wa mawazo.
Eh bwana we, kama hutaki kuniamini haya maneno yangu, sawa, shauri yako mwenyewe. Lakini tu ninachotaka kukwambia, hii ndio nyumba yake. Kwa kiishi hapa na hapa ndo kwake.
Baba,
Naam.
na vipi kuhusu mali zake na mashamba na kadhalika?
Mama huyu alikuwa hana mali zaidi ya hii nyumba, ninavyofahamu mimi mwenyekiti. Hayo mashamba yeye alikuwa anakodi mashamba kwa watu wenye mashamba yao, anakodi, analima, anavuna mazao, anaweka humo ndani, na alikuwa hana tabia ya kuuza. Hayo ndo alikuwa maisha yake ninavyofahamu mimi mwenyekiti, lakini alikuwa hana mali zaidi ya hili banda. Sasa jamani, nimewafikisha hapa kwenye hili banda, na mimi bado nina majukumu mengine ya kiserikali.
Naomba ruhusa, mimi naenda ofisini.
Sawa.
Haya, asanteni sana ndugu zangu.
Shimo la Ajabu inakuja.